Bnge la Wananchi Mombasa County. Kwa majina naitwa Benjamin Wambulwa. I'm happy to be here leo kuweza kuongelea masuala mbalimbali kuhusu the current developments in Kenya. Naona hapo kuna makaseti, kuna standoff kubwa sana kati ya Gachagua na bunge la Kenya. Actually, mlianza vizuri pale kwa parliament, mkafanya haraka haraka ili kuondoa Gachagua, mkaenda Senate mkafanya haraka haraka ili kuondoa Gachagua. That is what we know. Nyinyi wabunge, kila kitu mnafanya haraka haraka kutoa deputy president wa Kenya. That one hapana. Hiyo katiba ni kama nyinyi wabunge pia hamfuati, ni mbaya sana. Saa hii sasa mmeenda pale kotini, ubaya wenu umeanza kuonekana na dunia mzima. Kila kitu, hata kuchagua Kindiki mnafanya haraka. Wakenya wakiwa hospitali wanakufa, you don't care. Wakenya kwa universities, nyinyi kama wabunge you don't care. When it comes to impeachment, Senate na parliament very very corrupt. Yaani kila kitu mnapiga corrupt, corruption, corruption, corruption from A to Z. Sisi kama Wakenya hatutawaamini. Ile public participation mlifanya haikuenda kwa constituency. Hatukuona public participation ikienda Lungalunga, hatukuona huko, hatukuona ikienda Kinango. Mlienda town hall Mombasa, mkaleta, mnatumia kila kitu shortcut. Saa hii pale jana mnapelekana mbio kotini, yaani kila kitu imekuwa kotini. Page number 3, Daily Nation. Ruto, political battles, court battles. Karibu nimeangalia hapo katika kaseti ya Kenya, Ruto ako na makesi kila mahali, makesi, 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 makesi kila mahali. Huyu rais tulikupigia kura, lakini umesahau wa Kenya. Like mheshimiwa amekuwa hapa akiongea hapa, tukiangalia kama Mombasa County. Actually kusema ukweli, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ingawa hata alikuwa mlevi, lakini unaona alileta feri mbili hapo, akatengeneza Dongo Kundu pale, akaleta bridge hapo. Tunaona pale Sabasaba pale ukielekea Makupa barabara imenyoroka. Changamwe roundabout tunaona barabara imenyoroka. Unaweza fikiria yani unaweza fikiria hauko Kenya. That is Kibarani roundabout. Unaweza fikiria hauko Kenya. Hiyo ilikuwa ni kazi ya Uhuru Kenyatta. Kweli Uhuru alifanya kazi. Hata Nairobi Expressway alifanya. Nairobi Expressway alifanya, akaleta SGR akafanya. Kweli saa hii Mheshimiwa Ruto umekuwa kwa ofisi for 2 years. What have you done for Kenyans? Surely. Kila mahali ni makesi. Wewe na deputy president hamuelewani. Shida iko wapi? Na hutaki kuongea, utuambie shida iko wapi? And surely sisi kama Wakenya tuliwapigia wewe na Gachagua tuliwapigia kura. But kitu kwa ground mnatuletea puppet. Kindiki, sisi kama Wakenya hatukupigia Kindiki kura. We didn't vote for Kindiki. Makosa gani Gachagua amefanya? Sisi hatuelewi. Mara mlisema makosa 11. Haya, ikaenda kwa parliament. Wanapiga kura kiholela. Inakuja Senate makosa 11 ikarudi makosa 5. Hii makosa yenye Gachagua alifanya hii 5, tunataka kujua. Tunataka Supreme Court ya Kenya ituambie makosa 5 hii yenye alipaki, hii makosa 5 ya Gachagua. Waangalie one by one. One by one, one by one, na mashahidi wakuje with evidence, hard evidence, sufficient evidence. Wakuje pale kotini tujue kweli amefanya makosa ama hajafanya. Kwa sababu Gachagua, wewe Mheshimiwa Ruto amekuletea kura zaidi ya 47%. 47%. Alikuletea 47%. Tumeangalia Mount Kenya alone ilikuletea more than 3.5 million votes. So uko na kibarua Mr. President. 2027 tuko na wewe, tuko na wewe from A to Z. Because hatutalala, because hakuna kitu umefanyia Wakenya.
Umekopa pesa mingi. Saa hii Adani ameingia Kenya. Mumechukua pesa, mabilioni ya pesa. Wakenya hawana kazi, makampuni zimeanguka. Angalia hii Changamwe Oil Refinery. It is just a coast town. Ukiangalia economic zone, Dongo Kundu economic zone, hamujafanya chochote. Aya, you might wonder hao watu wote, angalia hao watu wote. Hakuna mtu ako na kazi. Hii serikali inapeleka Kenya wapi? This country is on sale. Mumeuza uwanja wa ndege. Aya, saa hii mnataka kuuza kila kitu. Hakuna kitu serikali imefanya. We are tired of this government and we are waiting for you 2027, including wale wabunge walivote yes. Tuko na nyinyi kwa ground. Kama unajua ulivote yes, my friend, au utaona vimulimuli. We are coming for you. 2027 haiko mbali. Tutang'ang'ana na wewe kwa ballot box. We will be with you. Saa hii hakuna mchezo, hakuna maendeleo mumefanya kwa ground. Aya, tunasikia sijui wengine walipewa 10 million ili wapitishe impeachment ya Gachagua. Saa hii mmetumia pesa mingi kwa impeachment peke yake, huku Wakenya hawana kitu. Surely, is this the government we voted for? The president mwenyewe kila siku tumetenga, sijui umetenga nini? Kila siku mama mboga uliwa promise, umewapea nini? Bodaboda uliwa promise, umewapea nini? Na Mount Kenya, utaenda Mount Kenya kuwaambia nini 2027? Mama mboga ukikuja utawaambia nini? My friend William Ruto, uko na shida kubwa sana. If you don't listen to the voice of the people, I want to assure you, your support on the ground itaishia tu hapo. Hakuna polisi utafanya kama hautarudi chini, mheshimiwa, usaidie Wakenya. Kama hautarudi kwa mama mboga, Wakenya watakutoroka wote. Juzi ulikuwa Kwale, hakuna hata ambassador hata mmoja, viti ane hata zile viti hakuna mtu alikuwa anataka kukalia zile viti. Actually, your speech was read in Central Kenya, Kiambu counties, Kirinyaga. Hakuna mtu anataka speech yako isomwe kwa Mashujaa Day. Are you uniting the country or dividing the country? Are you uniting the country or dividing? President is a symbol of national unity. Are you uniting or dividing? Ukimtoa Gachagua, umeunite ama una divide? Tunataka saa hii mahakama ya Kenya ikuwe impartial na ideliver justice. Tunataka mahakama ya Kenya ifanye ukweli kwa haki, Gachagua apate haki yake. Kama kweli ana makosa ama hana makosa, tujue and on time. Hii kesi ni mbaya, iko sahi High Court, na High Court inasemekana ya kwamba ile bench ilichukuliwa na Philomena Mwilu. Wale malawyers wamesema ya kwamba hawakufuata sheria, na hiyo maneno inasemekana ya kwamba walichagua hiyo bench usiku saa 8 usiku. Ni sheria gani serikali inafuata? Mlichukua bench saa 8 usiku ya majaji watatu. Saa hii wale wengine wa Gachagua wanasema kama mlichukua usiku, saa hii hawataki mambo ya High Court, wanataka kwenda kwa Court of Appeal. Na kuna application zingine hapa leo. Leo asubuhi mtakaa saa 8 tena mnakaa. So kama High Court ya Kenya haitapatiana justice kwa Mheshimiwa Gachagua, Mheshimiwa Gachagua has got the fundamental rights under this constitution. Has got the fundamental rights under this constitution of 2010 kuenda Court of Appeal. Aende Court of Appeal, wamulike vizuri tujue where the problem is. And don't try to swear in Kindiki because we did not vote Kindiki in. Kindiki hatuwezi kuona jina ya Kindiki kwa ballot wakati nilienda kwa kura pale. Na inasemekana huyo Kindiki pia ametumia masaa 4 kumchagua. Na katiba inasema siku 74. Gazeti ile inasema pale. Hizo siku 74 serikali imetumia masaa 4 kuchagua deputy president wa Kenya. Are you getting the point? Iko kwa Daily Nation pale. Ule mwenye hajaenda shule ataelewa. 14 days plus 60 days. Hiyo ni 74 days.
Kama hujaenda kwa shule, wacha nikufundishe. 14 days plus 60 days unapata 74 days. 14 days president anafaa anominate. 60 days president anafaa afanye nini? Nani National Assembly inatakana within 60 days National Assembly inatakana ifanye nini? Ichunguze huyo mtu. Aya, huyo Kindiki hakuenda clearance, hajafanya clearance ya KRA, hajafanya clearance kwa EACC. Tutajuaje? Na under his leadership alikuwa na kitu inaitwa police brutality. Majenzi walikufa wengi akiwa yeye ndio CS. Wacha tutoboe. Akiwa CS watu walikufa wengi akiwa ndani ya ofisi, ukamrejesha. Saa hii mnatuletea ati yeye ndio atakuwa deputy president wa Kenya. Under what law are you telling us? Unajua nyinyi huwa mnaona Wakenya hawajasoma. Mmefanya university model imekuwa too expensive for Kenyans that they cannot go to school so that you can continue kuwadhulumu. Hiyo tumekataa. Tumekataa hiyo, na Kindiki ajipange. Kuna court order na kuna conservatory order. Mlienda mpaka usiku mkakutana na Attorney General. Mnataka kupindua court order, conservatory order. What is a conservatory order according to you? Is it something you can go and unapindua? Is it applicable? Mnatengeneza sheria lakini mnafanya vitu usiku. Kenya Gazette mnatoa usiku. Kenya Gazette mnatoa usiku. Mnatuletea mtu mwenye ako unpopular. He is very unpopular. Kenyans don't know him. Very unpopular.
Ule anajua kula miraa tu.
Mheshimiwa Ruto, 2027. My friend, kuna mama mboga wanakungoja, kuna bodaboda wanakungoja, kuna Mount Kenya wanakungoja, Mount Kenya wanakungoja, bodaboda wanakungoja, mama mboga wanakungoja, na bottom up ya kuinua watu mifuko inaangalia juu, pesa ikimwagika chini pia nakungoja.
Na bottom up ina
Your campaigns, saa hii chama inaitwa UDA. Hata saa hii UDA ikikuja na ODM, wakisema chagua vyama viwili yenye unapenda, mimi nitachagua ODM. Siwezi chukua UDA. UDA has been, yani ile sifa ya UDA imeharibika kabisa. Wanasema mama mboga, bodaboda, sijui watakuwa na pesa, pesa mfukoni, pesa mfukoni, pesa hakuna mfuko hapa. Niko na shilingi 20 saa hii.
Mfuko umetoboka.
Eh? Hii 20 naweza kula lunch. Hii ni bottom, hii ni bottom, badala ya bottom up ni bottom down. Kila mahali ni makesi. Mara SHIF hii ya hospitali, kesi kotini. Eh? Atani kesi kotini. Eh?
Mwambie, mwambie.
Atani kesi kotini. SHIF kesi kotini. University model kesi kotini. BBI yenyewe ilikuwa na kesi kotini, unataka kuirejesha. Na koti iliikataa. Aya, 2023 Finance Act ile ya serikali 2023 Finance Act. Wachana na ile ya 2024. 2023 koti iliikataa. Hii ya Gachagua itakataliwa pia. Kaa hapo ukijua hivyo. They will just block it because you are not following the law. Wanataka kutuletea dikteta Kenya, dictatorship ya Moi irudi Kenya. Eh? Tulisema ya kwamba tumeenda 2010 tunataka katiba mpya. Hatutaki unyanyasaji, tumechoka. It is repugnable to bring skeleton in Kenya. Very repugnable. We want to see that the Kenya health sector is affordable to all Kenyans. We want to see that university funding model is affordable to all Kenyans. We want to see barabara inapita juu juu ya Mombasa ikienda hivi, magari zikipita juu.
Ulisema ya kwamba utajenga barabara ipite ikipita Liwatoni ikienda kuanguka huko chini, ikitoka Mombasa ikipita juu, ukasema ya kwamba utajenga Mombasa Cable Cars, hatujaona. Hapa saa hii nikipita hivi naona zile feri mbili zenye Uhuru alinunua. Zile kuna feri zingine hapo tano zimelala zimeoza. We see this is a government yenye tulipigia kura. Feri zinalala pale, feri nne zimeoza, hazina kazi. Ni feri mbili tu Uhuru alinunua hapa. Hakuna hata barabara moja Mheshimiwa Ruto amejenga Mombasa. It is a shameful government. Asanteni sana na tunakungoja 2027, my friend.